Kesho yake siku ya Jumanne nikampigia mama nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia ule uvimbe umeyuka hata sielewi umeenda wapi.
Karibu dada, utatuambia unaitwa nani, umetoka wapi na nini ambacho Bwana amekutendea kupitia mwavuli wa huduma hii, na utatuambia una shuhuda ngapi. Karibu.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Anastasia Theonesti, natokea Bukoba, kwa sasa naishi Kawe. Nina shuhuda moja kwa ajili ya mama yangu.
Karibu.
Mama yangu alikuwa ana uvimbe shingoni. Alivyokuwa na uvimbe shingoni, ule uvimbe ulikuwa hauonekani. Sasa nikamwambia mama, akaniambia mwanangu, nina uvimbe ila najiwaza kwamba nitaenda kufanyia operation. Kila nikienda wananiambia kwamba haiwezekani kwa sababu uko kooni. Nikamwambia mama, usijali utapona. Nikawa namuombea siku ya Christmas, siku ya tarehe 25, baba akaja akatamka tamko ya kwamba kuna mtu ana uvimbe kooni. Akaambia huo uvimbe utatoweka baada ya masaa 24. Na mimi nikaitikia amen. Kesho yake siku ya Jumanne nikampigia mama nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia ule uvimbe umeyuka hata sielewi umeenda wapi.
Amen. Makofi zaidi kwa Bwana Mungu wetu na Kristo wake kwa ajili ya matendo makuu na ya ajabu na ya kutisha. Dada Ana, Mungu akubariki na endelee kumuhifadhi hai mamako. Haleluya. Hakika na kweli watumishi wa Mungu, manabii, kile wanachotamka huwa walopoki, bali chochote ambacho watakitamka basi kinaleta matokeo makubwa. Na usemi huu wa baba yetu Mtume Nabii James Onea amekuwa akisema ya kwamba manabii sio walopokaji. Wewe utakapochukulia mzaa, yeye yuko serious katika uwepo wa Bwana, katika kuhakikisha kile alichotamka kinakuwa ni hakika na kweli. Na wale waliokuwepo katika ibada ya tarehe 25 ya Krismasi, nadhani huu nabii tuliweza kuusikia. Na leo mtoto wa ambaye mama yake alikuwa na changamoto hiyo amekuja kumrudishia Bwana sifa na utukufu kwa ajili ya uponyaji wa mama yake. Haleluya.